Karibuni kwa maswali.
Tuchukue moja moja. Pengine unaweza kukuta mwingine.
Karibu.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Swedi Hussein Raia Mwema. Kesho pamoja na hiyo tarehe ya hao wanaotaka kuandamana, siku ya mapumziko kama walivyosema, labda kwa watu ambao ni sekta binafsi wasiokuwa na mapumziko rasmi, unawapa rai gani? Kwa sababu 29 ambayo sio mapumziko, inawezekana kuna watu walikuwa wanatoka kwa maana ya shughuli zao tu wakakutana na yale madhara. Ila wale ambao walikuwa wamekaa nyumbani wanakuja kule wanaonekana wakarudi nyumbani. Sasa unawapa rai gani wananchi ambao wanafanya shughuli zao kila siku, sikukuu iwepo isiwepo, unakuta wanatoka kwenda mjini? Je, kuna haja ya kupumzika kama wenyewe, kwa sababu hao watu hawatabiriki na mmesema hamwajui mpaka sasa hivi? Lakini swala lingine ni najua huhusiki na sekta, lakini kwa sababu ya kinachoonekana iliyotokea 99 ni madhara makubwa yaliyowezekana yalichangiwa pia na kutopata taarifa, kwa maana watu wamezuiwa, kuna watu wengine hawana hizi simu janja, wakawa wameingia mjini wakutana na hizo action za kuzuiana na polisi. Swala la mtandao unalifikiriaje, kwamba labda kuna haja isije ikatokea ya kuzima tena kama mwanzoni, sababu kuna mtu anakuta ameibuka tu akakutana na ile changamoto kwa sababu hakupata taarifa kupitia simu zetu na vitu kama hivyo. Ili labda najua unaweza kusema moja kwa moja, lakini unaweza labda kuwasiliana na wenzako wanaohusiana na hii sekta ili kuepusha hiyo hali. Lakini kaswali kadogo ni kwamba kumekuwa na operation ya watu kukamatwa kamatwa. Je, hao wanaokamatwa kamatwa na wengine walikuwa ni taarifa kwamba hawaonekani katika kudhibiti haya maandamano au ni ipi?
Asante, naona nijibu hili maana pengine hata mwingine anayetaka kuuliza anaweza akawa akapata majibu haya alafu akabadilisha aina ya swali. La kwanza, kwa sababu kwanza kesho ni public holiday. Public holiday. Na kwa sababu ni public holiday, matarajio ni kwamba watu wengi hawaendi makazini, kwa hiyo movement haitakuwa kubwa. Lakini pia wako wengine kwa shida mbalimbali, movement kwao ni kitu cha kawaida, kwa sababu public holiday pia watu wanataka kwenda kuenjoy, wanataka kwenda kufurahi, wanataka kufanya nini. Tunachopenda kusema kama hakuna ulazima sana wa wewe kutoka, basi ujizuie, kwa sababu haya mambo kama ninavyosema hayatabiriki. Haya mambo yanajadiliwa kwenye space. Mjadala mkubwa huko kwenye space. Ukiangalia kwenye ground huku huoni, lakini sijui watu wanavyohamasika siku hizi na vitu vya kwenye space, kwenye cyber space huko, hata wakaweza kutekeleza jambo waliotekeleza tarehe 29, na tulikuwa tunafikiria mwezi Oktoba, na tulikuwa tunaliona kama la kawaida kwamba haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo huwezi uka underestimate. Lakini kimsingi kama hakuna ulazima wa wewe kufanya movement, jizuie, uangalie kidogo na hali halisi inakwendaje. Lakini uhakika uliopo ni kwamba sisi upande wa serikali na jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa salama, na wala hatulazimishi mtu kubaki kama ana shughuli. Sisi ni kutoka na vile vitu ambavyo ni muhimu, ili utakapoulizwa uweze kusema tu mimi natoka hapa naenda hapa na shughuli yangu ni hii, na ama kitambulisho, vitu kama hivyo ambavyo kwa zile siku tatu nadhani mli experience na mliona kwamba nchi zetu waliovuruga amani wanaishije. Yaani maswali inabidi usichoke, utaulizwa na lazima ujieleze. Maana tumeitaka wenyewe, sasa lazima tuende na staili hiyo hiyo. Lazima uulizwe maswali, unatoka wapi unaenda wapi. Lakini niwahakikishie tu kwamba sekta binafsi iliyoko hapa ndani na walioko nje kwamba Tanzania ni shwari mpaka sasa hivi ni shwari, na tunaendelea vizuri kuendelea kudhibiti hali ya usalama tukishirikiana na wananchi wote. Na kwa kweli ushiriki wa wananchi ni mkubwa sana na tuna appreciate sana, sisi tunafurahi na tunawashukuru sana wananchi kwa sababu wanatoa taarifa, wanatusaidia pale wanapoona kuna jambo ambalo wanaliona haliko sawa. Kwa hiyo huu ushirikiano unatusaidia kupunguza makali ya hofu ambayo inajaribu kujengwa. Kuzimwa mtandao, in fact, kwa sababu nyenzo kubwa inayotumika na hawa social media activists ni kutumia taarifa za taharuki. Taarifa za taharuki.
Ikitoka watu wengine wana zile za taharuki, kuna watu wanapata shida, kuna watu wengine wakisikia zile taarifa zile wanapata tabu sana, na wengine wanazifurahia. Kwa hiyo chanya na hasi zote zinatumika. Kwa hiyo mpaka sasa hatujaona tishio lolote la kufikia kwamba mtandao umekuwa ni tatizo, kwa sababu tufahamu kwamba mtandao huu ndio unaotumika katika kutoa huduma za kijamii nyingi, mabenki, usafiri, mambo mengi yanatumia hizi huduma za mtandao, ndio unatumika internet. Kwa hiyo kuzima internet ni chaguo la mwisho sana, ni chaguo la mwisho sana pale hali ambapo ikiwa mbaya, ingawa hii inahusika na sekta nyingine ya wenzetu wanaweza kusema, lakini mimi ninaona kwa kweli sisi mpaka sasa hivi kama ndio tunaoangalia usalama wa nchi na watu, tunaona mpaka sasa hivi hali ni shwari, wala hakuna hilo tishio la kwamba tunaweza tukaenda wenzetu wa TCRA wakazima mtandao. Umezungumzia swala lingine la kukamatwa kwa watu na namna ya ukamataji. Hili mimi nimekwisha mwelekeza IGP. IGP nikamwambia bwana, katika kipindi hiki kwa kweli mimi nisingependa ukamataji wa tofauti. Ukamataji ninaoupenda mimi ni ule wa kwa mujibu wa sheria. Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana. Maana yake mtu saa nyingine yupo pale, anajulikana yupo, kuna sababu gani ya kwenda na akitoka pale anajulikana kazini kwake wapi, akitoka pale anajulikana kazi, shughuli zake anafanyia wapi, movement zake zinajulikana. Ya nini uende ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana, tunataka ukamataji ambao wananchi wetu wameuzoea, wenye staha. Sasa hatutaki mtu akikamatwa basi hata watoto wake wapate hofu pale nyumbani. Ya nini kupeleka hofu mpaka watoto? Unaiacha ile trauma, yule mtoto atakuwa anawachukia polisi tu. Akiwaona polisi anasema ulimkamata baba au ulimkamata mama. Hapana, sina mimi nadhani ukamataji mzuri ni ule wa kistaa, na maadamu mtu hana tishio la kukimbia au hajui, kwa sababu mmeshapeleza na mnajua yeye hajui. Kwa unapoenda kumkamata unaweza kumtegea tu hata ametoka nyumbani kwako ukataona bwana, wewe bwana unaitwa kituo cha polisi. Ndio ukamataji wetu uzoea huo. Kwa hiyo huu mwingine huu ukamataji wa tofauti na hivyo tumekubaliana, isipokuwa shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo basi iwe inayofanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti. Unajua hii visimu hivyo, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivyo, sasa uchochezi. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki. Na kwa kweli nadhani na lenyewe ndio limechochea chochea sana kuleta wananchi baadhi kuwachukia polisi, lakini polisi hawa hawa ndio wanaofanya kazi nzuri mpaka huko mtaani tunaishi kwa usalama. Mwingine
Kari.
Habari za